Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa BinaTv? Karibu kwenye mastori ya BinaTv, hususan kwenye stori za michezo. Leo nimekusogezea ishu moja ambayo jana ilitokea pale Misri baada ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Bwana, ishu inamhusu kiungo wa Young Africans Feisal Salum Abdallah ambaye kwa muda mrefu amekuwa hayupo na timu yake kutokana na mgogoro, yeye akishinikiza kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans na Young Africans wakimwambia kwamba anahitaji kufanya utaratibu ili aweze kumpa nafasi ya kuondoka pale kwenye kikosi cha Young Africans. Jana wakiwa kule Tunisia ambako walicheza mchezo dhidi ya Uganda, mchezo ambao ni wa kufuzu AFCON na Taifa Stars wakashinda goli 1-0. Baada ya mchezo ule, mashabiki wa Taifa Stars ambao walienda pale jiji la Ismailia kuisapoti Taifa Stars ambayo ilikuwa inacheza na Uganda, bwana, walimuita Feisal wakampigia makofi, shangwe na vigelegele, huku wakiimba wimbo Feisal anarudi, Feisal anarudi. Hii inaonyesha picha kwamba hata Young Africans mashabiki wake ambao wako pale Misri wanatamani kumwona Feisal Salum akiwa anaendelea kwenye kikosi chake cha Young Africans. Na nikuambie tu sakata Feisal Salum lilichukuliwa kwa sura mbili, ambapo mara ya kwanza shirikisho la soka la Tanzania, ile kamati ya hadhi ya wachezaji ilikaa kufuatilia sakata lake ambalo Feisal Salum alikuwa ameshinikiza kuvunja mkataba, na baadaye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kaamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Young Africans, lakini baadaye Feisal Salum akakata rufani kuona kama kile ambacho kilichofanyika mwanzo hakikuwa na haki, lakini kamati ya hadhi ya wachezaji ikakaa pia baada ya kufuatilia ikatupilia mbali ile shtaka lake. Kwa hiyo ni hayo tu. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni BinaTv.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.